Na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Imagine this assignment. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Anasema mimi nimepata nini? Nimepata nini? Nimepata nini? Sema mimi nimeheshimiwa na Mungu. Sema mimi nimeheshimiwa na Mungu. Watu walioheshimiwa na Mungu sio wanyonge, wanyonge kama wewe. Sometimes kuna namna unavaa kwa sababu umeheshimiwa na Mungu. Hauvai kwa sababu tu watu fulani wanapenda au watu walikusifia umependeza. There are times unaanza kuvaa kwa sababu navaa hivi kwa sababu I know ameniheshimu Mungu. So utavaa mavazi ya mheshimiwa. So mbele za Mungu mimi ni mheshimiwa. Nikienda mbele za Bwana ni mheshimiwa fulani ameenda mbele za Bwana. Dressing code ya mtu aliyeheshimiwa kuna namna anavaa. Sema amen. Sema amen. Kuanzia leo sema kuanzia leo nitavaa kama mheshimiwa. Sema kuanzia leo nitavaa kama mheshimiwa. Nisikilize, sometimes unaweza ukajiuliza nitatoa wapi pesa? Angalia hapa anasemaje? Maana mimi nimepata heshima machoni pa Bwana na Mungu wangu amekuwa nguvu yangu. Amekuwa manake pesa sitapata kwa sababu nafanya biashara. Nitapata kwa sababu yeye ni nguvu yangu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Maana yake kuna pesa zitakuja za kuvaa nguo. Na utavaa. Na utavaa. Kwa nini utavaa? Kwa sababu amekuheshimu. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes kuna mtu anasema unajua nitatoa wapi pesa ya nguo? Ah, unajua nitatoa wapi hiki na hiki? Mungu akikuangalia hivi anasema mimi ndo nitakuwa nguvu yako. Wangapi wamenielewa? Ukienda sokoni anakupa pesa. Ukitaka hiki anakupa. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa nguvu yako. Sema amen. Sema amen. Angalia mstari wa mwisho wa 6. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo. Ni neno dogo sana wewe kuwa tajiri mbele za Mungu ili kuinua ukoo wako. Sasa wewe uzungumzii kabila za Yakobo wa Israeli. Wewe unazungumzia kabila, taja kabila lako. Ni neno dogo kwa Mungu kukuinua wewe ili wewe uende kuinua familia yako. Ni neno dogo. So you must understand kuna destiny ambayo Mungu alishaiweka mbele yako. Ni neno dogo Mungu kukutumia wewe kuinua makabila ya Tanzania. Ni neno dogo. I must be lifted up. Kwa nini lazima niinuliwe? Kwa sababu kupitia mimi makabila yanatakiwa kuinuliwa. Na ama asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo nitakuokoa, nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Sema nuru ya mataifa. Angalia destiny ambayo unayo na imekaa ndani yako. Umekaa unajiangalia, unajiona mtu poa. Sometimes hata kama nikiwa naongea hapo nafikiri kwamba hiyo destiny kubwa sio yangu, ni destiny ya baba hiyo. Kuna mwingine akiniangalia hivyo nafikiri namsomea mtu fulani hapa special. I read it for you. I read it for you. Sometimes update your mind. Badilisha ufahamu wako. Anza kujiona wakati huu ya kwamba mimi nafanya biashara za kimataifa. Anza kujiona ya kwamba wewe kupitia wewe watoto wako wanakukimbilia. Wanakukimbilia umetoka kwenye gari ya V8. Wanakukimbilia umetoka kwenye gari kali. Wanakuja kukupokea airport kwenye ndege yako. Sometimes acha kufikiria kwamba tu utapanda ndege. Anza kufikiria kwamba umenunua ndege. Sema amen. Sema amen. Tunamfahamu mtumishi wa Bwana Mwingira, ana ndege yake. Anamiliki nini? Ndege. Sio pikipiki, sema ndege. So kuna watu wanafikiri kwamba these things are special to somebody. Huyu jamaa ni Mchaga tu. Wangapi wananielewa? Lakini Bwana amembarikia ili kuziinua kabila za Tanzania, Kupitia yule mtumishi wa Mungu kuna makabila ya Tanzania yameinuka. Kuna watu Tanzania wameinuka. So check inside you. Kuna utajiri usio wa kawaida ambao Mungu ameweka ndani yako. Kuna utajiri usiopimika uko ndani yako. Kitabu cha Waefeso 1:19. Kuna utajiri uko ndani yako usiopimika ulio katika Kristo Yesu, Mungu ameweka ndani yako. That is your destiny. Hiyo ndio hatima yako. But angalia namna ambavyo unaongea. Angalia namna unavyofikiri. Unafikiri kama mtu maskini, unawaza kama mtu maskini, unatembea kama mtu maskini, unatia huruma kama mtu maskini. Mimi napenda washirika ambao hata akija kunisalimia awe na vibe. Sio anakuja kunisalimia natia huruma. Baba, Bwana Yesu asifiwe baba. Haimaanishi utakuwa umeokoka sana ukiwa unatia huruma. Changamka, njoo na uso wa kitajiri. Sema amen. Sometimes unajua hata namna tajiri anavyoenda kutoa sadaka. Tajiri haendi kutoa sadaka ametia huruma hivi. Kwa sababu ana uhakika na sadaka aliyoibeba. Anaenda kutoa sadaka akiwa na ujasiri. Sema amen. Wanatia huruma kama vile wanataka aonekane ni mnyenyekevu mbele za Bwana. Sema amen. Kuna namna Mungu anataka atuone. Kuna namna ambavyo Mungu anatutazama. Kuna hatima iko mbele yako, sio hatima ya kawaida. Na Mungu amekuweka ili uwe nuru ya mataifa. Kwenye biashara amekuweka uwe nuru kwenye eneo la biashara. Ukikaa kwenye biashara, Mungu anataka kupitia wewe watu wamuone Kristo. Achana hilo, unafanya biashara alafu unakuwa mzembe mzembe, unatia huruma. Unafungua duka saa 5, unafunga saa 10, unaenda kanisani. Hizo ni akili za kimaskini. Fungua mapema saa 11, toka nenda ibadani kama ni muda wa ibada. Tajiri mmoja anajua anachokifanya. Ameinuliwa awe nuru ya mataifa. Angalia pale anamalizia, sio tu nuru ya mataifa. Inawezekana ukayataja mataifa kadhaa, lakini hapa hajamaanisha mataifa tu. Anamalizia upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Mimi Mungu ameniita niwe wokovu. Kuna mahali ukienda watu wanasema afadhali umekuja. Kuna mahali ukienda watu wanasema tulikusubiri wewe, utakuja lini? Ukienda kwenye familia watu wasiseme afadhali, wanasema jamaa huyu amekuja leo, anatuharibia tu ratiba zetu. Amekuja hapa kumaliza tu chakula chetu. Unajua kuna mahali ukienda kumtembelea mtu mpaka unapiga simu huko mlangoni, hawakufungulii mlango. Wasema nyamazeni, msipige kelele, ajue hatupo. Kwa sababu jamaa ukifika pale wewe unapiga menyu tu. Wewe unapiga msosi tu. Hakuna chakula kwenye friji huko. Hakuna chakula huko kwenye nani. So kuna mahali ukienda watu wanasema amekuja fulani. Nisikilize, kuna watu, kuna mahali ukienda mwenye nyumba hata kama alikuwa amevaa taulo atakuja kwanza aseme nakuja, naenda kuvaa nguo. Kwa sababu anajua jamaa aliyekuja nisipomwambia akiondoka maisha yangu yanaweza kabaki vibaya. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ifike level umebarikiwa to the level people knows you are blessed. Ukienda mahali hata mchungaji wako mwenyewe anasema mshirika wangu amekuja. Kuna mahali wachungaji hawatakai kujitambulisha kwamba fulani ni mshirika wangu. Sasa ukitaka kuja anasema I don't know, kuna mtu ananielewa ninachoongea. Lakini angalia maandiko yanasema Mungu amekutoa uwe wokovu kwenye miisho ya dunia. Maana yake kuna mahali ukienda duniani they know your name. Tumeangalia pale, kwa sababu amekujua dunia itakujua. Kwa sababu amekujua Afrika itakujua. Kwa sababu amekujua watu wote watakujua. The problem that you have, ulishajiona ya kwamba wewe ni local person. Wewe ni mtu wa kawaida. You are not local person. Sema mimi sio local. I'm too global to be local. Sema I'm too global to be local. Sema I'm too big to be local. Yaani kuna wakati hata kama hujui kuongea Kiingereza unang'ata ulimi, unang'ata ulimi. Hayo hayo kama alivyosema hivyo hivyo mchungaji. Ndio hivyo hivyo. Sema amen. You can see Mungu ana ordain destiny ya mtu tangu akiwa tumboni mwa nani?
Maana yake kuna kitu ambacho Mungu alishakiweka ndani yako, na kitu alichokiweka sio local, ni kitu global. Tatizo lako haujui namna ya cooperate as a global entity. Haujui namna ya kwenda kama global entity. The moment ukiwa na akili ya kuona kwa upana ambao Mungu amekuweka, ndio wakati ambapo utaanza kuinuka kwenye maisha. Ukishaanza kujiona namna Mungu alivyokutengeneza, utaanza kubadilika namna unavyoongea. Utaanza kubadilika namna unavyokula. Tukutana na mlokole mmoja yuko njiani anakula vitumbua. Ha? Unakutana na mlokole mmoja anakula miwa njiani, ni maji inatoka huko. Mlokole wanakula miwa. Ndizi, unajua hii ndizi tamu. Yuko wapi? Yuko njiani, mlokole, ndizi tamu. Ukiangalia ni global figure. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna tabia haupaswi kufanya mbele za watu kwa sababu wewe ni global figure. Kuna maneno hupaswi kuongea, haupaswi hata kuandika status kwa sababu wewe ni global figure. Tatizo lako umejichukulia very local. That's why you are taking your words very light. Unachukulia maneno yako ni mepesi kwa sababu umeshajichukulia poa. Unaangalia, mbona shangazi yangu wa kawaida, mbona mama yangu wa kawaida, mbona baba yangu wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Mmenielewa? Samson hakuwa wa kawaida, ingawa mama yake na baba yake walikuwa wa kawaida. Tena walikuwa wanapiga mpaka pombe, walikuwa wanakunywa pombe. Mpaka malaika anatokea anasema, no, no, usinywe kileo. Kwa nini usinywe kileo? Kwa sababu hicho kitoto kilichoko ndani huko ni kitoto ambacho nimekichagua, kina kazi maalum. So lazima ujue wewe Mungu ana kazi maalum na wewe. So acha kujichukulia, unajua mimi Mchaga roho. Mimi ni Mchaga roho. Mimi Mnyakyusa roho. Mimi Mnyakyusa. Mimi bwana, mimi ni Mgogo tu. Wagogo ndo tulivyo. Wagogo ndo tulivyo. Acha. Sema mimi ni mbinguni. Sasa kuna tabia za watu wa mbinguni. Wamevaaje watu wa mbinguni? Wanaongeje watu wa mbinguni? Wanakulaje watu wa mbinguni? Sema amen. Sema amen. Wanaimbaje watu wa mbinguni? Sio tunaimba sifa yani kama tunafukuzwa. Sifa ya moto. Watu wakiangalia hivyo wanasema wow. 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 Watu wa mbinguni. Ukienda kanisani unaenda mahali ambapo panatakiwa pafananie mbinguni. So ulipo ni safari. Hebu sema amen. Sema amen. Sema amen. Chochote ambacho tutakuwa tunakifanya ni kile ambacho tunafanania. Mungu amekuita kuwa global entity, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia, hata mwisho. So ninapofanya biashara, nafanya biashara kuhakikisha na grow kwenye biashara za kimataifa. Mimi jamani, sitaki washirika ambao wanafanya mambo ya kawaida. That is my prayer to God. Ni marufuku wewe kuwa wa kawaida. Ni marufuku wewe kuwa wa kawaida. Ni marufuku wewe kuwa wa kawaida. Chochote ambacho unakifanya kifanye ukiwa unaona kwamba natakiwa kuwa global. Naimba natakiwa kuwa global. Acha kuimba lokoloko. Acha kuomba lokoloko. Omba kama mtu ambaye unataka kuiteka dunia. Nilimsikiliza Dr. Ole anasema kuna watu wanateka nini? Wanateka anga. Anga ni la Bwana, si hizi mbingu za Bwana, si ndio? Anasema hizi mbingu ni za Bwana. Walokole tumekazana kuteka anga. Tunateka anga. Tuteke dunia. Sema amen. Kwa sababu tutaendelea kujifunza. Kwenye hii series tutajifunza vitu vingi sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima, kuna mentality ziondoke ndani yako. Kuna mentality lazima iweko ndani yako ili iwe global. Ili utoke kwenye destiny ya kawaida, hatima ya kawaida. Inawezekana ukawa na umri umeenda, unaweza ukabadilisha maisha yako. Musa anaitwa na Bwana akiwa na miaka 80. Akiwa na miaka mingapi? 80. So hakuna mzee. Unaweza ukawa ni mzee. Kuna mama mmoja nafikiri alikuwa ni mzungu, ana miaka 102. Alafu ana plani ya miaka 10 ijayo. Yaani ameandika plani ya miaka 10 ijayo. Wakati huo ana miaka 100 na ngapi?
So angalia, kuna kijana na miaka 25 hana hata plani ya mwaka mmoja, kwamba mwaka huu ukiisha mimi nitakuwa nani. Kuna watu hapa mtakachoishia ni kwamba umeishia tu kwamba mimi nina jinsia ya kiume au nina jinsia ya kike. Yaani ndio hicho hicho. Yaani kwa kweli sijapoteza, sina hasara, imebaki jinsia yako. So ni hatari sana. Kitu pekee ambacho kimeongezeka kwenye maisha yako iwe ni nywele. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ni hatari sana, unamaliza mwaka kitu pekee kilichoongezeka kwenye maisha yako ni kucha. Na una miaka mingapi? Na unasali wapi? Na unahubiriwa na nani? Kuna mtu mwingine anataka afike mwisho wa mwaka anamaliza anasema, yani nilivuka sina hata shilingi 10, lakini Bwana amenilinda uzima wangu. Uwe ni maskini wa akili, ni maskini wa maisha. So angalia namna unavyoishi. Anza kujua kabisa huku ndani Mungu ameniprogram kuwa mtu mkubwa. Ondoa akili za biashara za kawaida. Fanya biashara ukiwa unajua natakiwa nifike hapa. Ndani ya mwezi huu lazima nifike level hii. Ndani ya mwezi huu lazima nifike level hii. Ndani ya mwezi huu lazima nifike level hii. Kwenye huduma hii mwishoni mwa mwaka kuna mahesabu lazima niwe nayo. Nimefika wapi? Tumeongezeka wangapi? Ndani ya mwaka huu plan yangu ni kwamba kuhakikisha mahali hapa pamejaa. I don't know how, but what I know, watu watajaa. This is my plan. Na mtaona tutajaa. Yani I don't need you ili hapa pajae. Naweza nikafanya mwenyewe pamoja na Bwana. Kwa sababu this is the business of God. Na aliyenipa si ni mimi kibarua hichi. Kwa hiyo ni kazi kwangu kuhakikisha hichi kibarua kinafanya, kinaenda. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Ukiwa umekaa kwenye ofisi, ile ni ofisi ya Bwana. Unapofanya biashara, ile ni biashara ya Bwana. That's why maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kazi ya Mungu nini? Ni ile biashara yako. Kuna watu wanasema kazi ya Mungu ni kuhubiria watu, kazi ya Mungu ni kushuhudia watu. No, sio kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ni ile destiny yako ambayo anasema nilikuita tangu ukiwa tumboni. Tangu tumboni. Kuna watu tangu tumboni Mungu aliwaita muwe wafanya biashara. Tangu tumboni. So angalia unavyofanya kwa ulegevu. Unafanya kichovu, unaamka saa 4 unaenda kwenye sokoni. Saa 4 jua kali. Unasema jamani, usingizi wa leo ulikuwa mtamu. Usingizi kama wa mtoto mchanga. Mlokole anaomba usingizi kama wa mtoto mchanga. Umaskini wa fikra. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lazima ujue kabisa Mungu amekuita kuwa global entity. Global entity. Angalia Luka 1:12 mpaka 17. Tangu tumboni nimeitwa. Tangu tumboni nimeitwa. Tangu tumboni kuna kitu Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yangu. Tangu tumboni. Tangu tumboni. Tangu tumboni Mungu ameniita kuwa apostle. Tangu tumboni, sio kwa bahati mbaya. Tangu tumboni Mungu amekuita kuwa mfanyabiashara. Tangu tumboni. Tangu tumboni Mungu amekuita kuwa politician. Tangu tumboni. Tangu tumboni Mungu alikupaka mafuta kuwa pianist. Tangu tumboni. Tangu tumboni Mungu alikupaka mafuta kuwa mwimbaji. Tangu tumboni. So angalia vitu unavyovifanya. Je, unavifanya kwenye viwango vya ubora kiasi gani? Tuangalie Luka 1:12 mpaka 17. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia alipomwona malaika. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Angalia, huyu mtoto bado hajazaliwa, lakini kuna jina tayari alishapewa. Kabla hujazaliwa kuna jina ambalo Mungu alishakupa. Kabla hujazaliwa kuna kitu ambacho Mungu alisha program for you. Kabla hujazaliwa kuna maisha ambayo Mungu alikusudia uyaishi. Alright. Angalia mstari wa 14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. So angalia, destiny ya Yohana ilikuwa ni kuachilia furaha kwenye maisha ya watu. Anasema kwa sababu ya kitu kitakachozaliwa kutokea ndani yako, furaha itakuwepo kwako, furaha itakuwa kwa watu. Angalia mstari unaofuata. Anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Sema nitakuwa mkuu mbele za Bwana. Unaona Yohana destiny yake ilikuwa ni nini? Ni kuwa nini? Kuwa mkuu mbele za nani? Za Bwana.
Angalia, ukiwa unasimama mbele za Bwana unakuwa mdudu au unakuwa mkuu mbele za Bwana. Ukiwa unasimama mbele za Bwana, ni tajiri mmoja amesimama mbele za Bwana au maskini mmoja amesimama mbele za Bwana. I will never be poor in life. Sema sitakuwa maskini kwenye maisha. Sema sitakuwa maskini kwenye maisha. Sema sitakuwa maskini kwenye maisha. Imagine Mungu amekusudia uwe tajiri, then unasimama mbele za Bwana, alafu Mungu anaangalia anakuta kuna maskini mmoja anatia huruma, a beggar. That's why you will never be a beggar. You will never be a beggar. Umaskini una expire kwenye maisha yako. Hali ya kukosa vitu vya thamani ina expire kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Ninaposema useme amen, maana yake unakubaliana na kile Mungu anasema. Na ukitoka hapa unakuwa na nguvu ya kuwa. Unajua sometimes ukiwa unasikiliza vitu kama hivi, nataka vikupe hasira kwamba kumbe maisha ninayoyaishi sio level ambayo Mungu ametaka niishi. Ukiamka asubuhi, amka mtu ambaye una picha kichwani. Nina picha ambayo nataka watoto wangu kuna namna wakiniona kama baba, wakiniona kama mama. Unajua kuna sometimes I remember nyumbani in those days, baba yangu alikuwa akitoka kazini, alikuwa anakuja na mfuko mmoja wa maandazi mkubwa. Kuna maandazi yalikuwa yanauzwa 200 mpaka 100, yalikuwaga makubwa hivi. Ukiangalia makubwa kama kichwa cha paka, kubwa. Kwa hiyo baba alikuwa akitokea, cha kwanza mnakimbilia mlangoni kwenda kufungua nini? Mlango. Kwa sababu unajua tunaenda kupokea nini? Furushi la nini? La maandazi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia kama baba ukiingia nyumbani watoto wanafanyaje? Anasema yeye ndo amerudi, mwache aingie. Au anakimbilia. Kuna level ya maisha ukiishi hata watu wakikusikia wanakukimbilia. Maandiko yanasema huyu Yohana atakuwa mkuu mbele za nani? Mkuu mbele za Bwana. Angalia, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni, hata tangu tumboni mwa mamaye. Kama Mungu anaweza akajaza Roho Mtakatifu mtu tangu tumboni, anaweza akamjaza utajiri tangu tumboni. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unajua kuna vitu nikiwa nasoma natamani muwe mna recall back. Mnaangalia hivi vitu vikoje. Angalia ile Isaya 46:3 mpaka 4. Nairudia alafu then tunarudi pale kwenye ule mstari. Isaya 46:3 mpaka 4 tuliyoisoma. Nisikilizeni enyi nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu wapi? Mlioinuliwa tangu wapi? Maana yake kama umeinuliwa tangu tumboni, maana yake inawezekana umekuwa tajiri tangu tumboni. So you can see Yohana maandiko anasema atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Sema Roho Mtakatifu nijaze utajiri basi. Yes, Roho Mtakatifu anaweza kukujaza utajiri. Maana yake nisikilize, utajiri ni ujazo wa kitu alichonacho mtu kwenye maisha. Ukiona mtu pesa kwenye maisha yake ni manifestation ya kitu kilichojaa ndani yake. Ukiona mtu ana hela inaonesha ile ni overflow ya kitu kilichoko ndani yako. Money is an overflow ya kitu kilichoko ndani. Ni umwagiko wa vitu vile. Ukiona huna hela, maana yake hata rohoni huko hivyo hivyo. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Tukisema toa sadaka, ukatoa buku, maana yake hata rohoni kwa wakati huo benki yako, ATM yako inasoma nini? Buku. Na kuna watu inasoma buku kwa sababu hawana akili kwamba mle kuna shilingi ngapi. Angalia hapa anasema mlioinuliwa tangu tumbo. Sasa imagine nimezungumza pale. Kama mtu Mungu ameshakuinua tangu mimbani. Nilizungumza manake wakati sperm ya baba yako inatoka inakimbilia kwenye tumbo la mama yako, ujazo wake ulikuwa ni wa kuinuliwa. Ujazo wake ulikuwa ni wa utajiri. So imagine ile sperm. Nazungumzia ile sperm ambayo imekaa hapa, ambayo sasa hivi inaitwa wewe, ambayo Mungu anasema ile sperm ilishainuliwa tangu ikiwa inaingia kwenye tumbo la mama. Mimi ni sperm yenye utajiri. Maana yake wakati naingia kwenye tumbo la mama, ujazo ulikuwa ni ujazo wa kitajiri. Tumeangalia hapo, Yohana atajazwa mimba akiwa wapi? Akiwa wapi? Akiwa wapi?
So kama Mungu anaweza akajaza mtu Roho Mtakatifu akiwa tumboni, anaweza akamjaza mtu roho ya utajiri akiwa ni Roho Mtakatifu. Sio roho ya umaskini. Roho Mtakatifu sio roho ya ukawaida. Wangapi wananielewa? So kuna akili ambazo unatakiwa uwe nazo ndani yako kulingana na ujazo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Atajazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Akiwa wapi? Tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Angalia destiny ya Yohana ambayo Mungu anakuwa anaiweka akiwa tumboni. So anakuja kufulfill, kutimiza kitu ambacho aliandikiwa tangu tumboni. Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa ameshaviweka tangu akiwa tumboni. Sema mimi ni mkuu. Mimi sio mtu wa kawaida. Mimi sio mnyonge. Katika jina la Yesu. Angalia Wagalatia 1:15 mpaka 17. Wagalatia 1:15 mpaka 17. Huyu ni Paulo anaongea. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Alinitenga tangu tumboni, akaniita kwa neema yake. Alipoona vema kudhihirisha utajiri kupitia maisha yangu. Alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu. Inawezekana Mungu amekutenga tangu tumboni ili udhihirishe utajiri wake, ili udhihirishe neema, ili udhihirishe ndoa nzuri. Wangapi wananielewa ninachoongea? So we Mungu amekuweka ili udhihirishe kitu fulani tangu tumboni. Wagalatia 1:15 16 anasema alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kuna mtu ananielewa? Angalia jamaa anasema sikwenda kufanya shauri na watu wa damu na nyama, wale watu ambao walikuwa ni mitume, watu wale ambao walikuwa ni watumishi. Kuna wakati mwingine unajua kabisa Mungu amekuita kuwa mtu fulani kwenye maisha. Ukiwaambia watu hawakuelewi, acha kufanya watu wakukubali. Kuna wakati usilazimishe watu wakuelewe. Wangapi wananielewa? Kuna wakati mwingine unamwambia mtu kitu kwamba mimi Mungu ameniita kuwa mtu fulani. Mungu ameniita kuwa apostle. Mungu ameniita kuwa pastor. Mungu ameniita kuwa bilionea. Unasema, Mungu amekuita kuwa mfanyabiashara, kuwa bilionea. Mungu ameniita kuwa bilionea kabla hajanifanya kuwa mfanyabiashara. Maana yake biashara nitakayofanya lazima inifanye kuwa bilionea. Huduma nitakayoifanya lazima iwe ni huduma ya kibilionea. Nilipata neema ya kwenda kukaa na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Wakati ananielekeza vitu kadha wa kadha, baadhi ya budget ya vitu. Ambia ile kitu pale unaona ile milioni 10. Ile pale unaona ile milioni 30. Ile pale milioni kadhaa. Ile pale hii hapa mpaka hapo unaona hapa kila kitu hapa ni kama milioni 100. Ukikaa hivi unaweza ukajiuliza mimi natafuta milioni ngapi mfukoni? Alafu hiyo pesa ni ya tukio la siku moja. Nikasema na mimi ni tajiri bro. Nikamwambia bro, na mimi lazima niwe hivi bro. Akasema utakuwa Mbembela. Sometimes kuna maisha ya watu ni message kwako. Don't be poor. Nikamwambia bro, umaskini ni upumbavu sana yani. Mbembela, najua Mungu anakukupeleka. That's why nikakuita uje hapa tuwe wote. Nisikilize kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka mbele yako.
All of them are inside you. Sometimes you don't need to negotiate with people about who you are. Sometimes usikae ukaanza kudiscuss na watu kule Mungu anakupeleka. Kile kitu Mungu anaenda kufanya. Sometimes kuna mtu akiona tumekaa hapa Chang'ombe, tunahubiri hapa, then anafikiri this is a destiny. This is not a destiny. You must remember, kuna siku tunatakiwa tukajaze stadium ya Jamhuri. You must remember. So kuna mtu anakaa Chang'ombe, don't become Chang'ombe ng'ombe person. We are going somewhere. Sema amen. Sema amen. Tanzania lazima itusikie, sema amen. Afrika lazima itusikie, sema amen. Dunia lazima itusikie, sema amen. Acha kujilinganisha na mtu. You are not a local entity. You are a global entity. Angalia, you are a world shaker. You are not a street shaker. You are not a regional shaker. You are a world shaker. There is a grace in you. Unapofanya biashara, sema I'm going to be a world shaker in business. I'm going to be a world shaker in my career. You are not a street shaker. Unakaa unafanania na mtaa wako, nyumba zilivyochakaa na wewe unachakaa. Oga vizuri, pendeza vizuri, ongea vizuri. Hata sometimes ongea semaga you know. Of course, yes. Of course, yes. Of course. So sometimes Kiingereza kio kinapita pita. Unaongea hata kama hujasoma bwana, achana na mambo ya kusema hata kama sijasoma mtajiju mbele kwa mbele. Nimejifunza haya mambo ni mindset. How you think, how you behave, how you talk, it is what you become. Destiny yako ni kile ambacho unakiongea, ambacho unakizungumza kila siku. Nimejifunza sana nijue nini kipo kwenye moyo wa Mungu ili nisije nikakosea namna ya kuongea. Kuna wakati mwingine unajiona kama ni panzi. Baba, sisi ni mapanzi. Angalia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri. Wakaenda wanawaambia ndugu zao, wanalia, wanasema tulipofika kule tumeipeleleza ile nchi na tukawakuta watu majitu, na sisi tulivyokaa tukawa tunajiangalia tukajiona kama mapanzi, na hata wao ndivyo walivyotuona. Ndio anavyosema. Yoshua na Caleb wakasema no, no, watu walianza kulia. Kuna wakati mwingine watu wanakuaminisha mambo ni magumu, mambo ni magumu, mambo hayawezekani. Nisikilize wewe. Kuna mambo yakiwa yanawezekana kwa wengine, kwako yatawezekana. Yakiwa yanawezekana kwa Dr. Paul Enenche, mtu anajengeje stadium ya watu zaidi ya watu 100,000 wanakaa mahali pamoja na wameezeka. We, kanisa la watu 500 linakushinda kuwezeka. My God. Yani watu 500 wanashindwa kuwezeka. Mimi sio hiki kitu. I'm not this. I'm not this. I'm not this at all. I'm not this. I'm not this. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hapa Tanzania hakuna stadium ya watu 100,000. Hakuna. Wala sijai kusikia serikali inajadili kujenga stadium ya watu 100,000. Alafu mtu amejenga, mtu mmoja mwenye Mungu amejenga stadium ya watu 100,000. Na hapo watu wamekaa, na hiyo stadium imeezekwa. Yaani inapaa juu yake, watu wamekaa, na katikati haina nguzo. Hapa tu wakati tunajenga watu wakatuambia make sure kwamba mnaweka nguzo katikati. Ana my God. Manake kuna mahali ambapo Mungu anatupeleka. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Achana na stories za watu, namna wanavyowaona, namna wanavyo. Sometimes wakati mnaomba mahali hapo watu wengine wanawashangaa, hawa wanafanyaje? Wanaomba. Waambie tunasafiri hivi. Rakabadosh, lagabaraba, shakatabaraba, yantekebradies, ladabayata. Mungu tunaiomba Kenya, Mungu tunaiomba Uganda, kwa sababu sisi hatuombi mikoa. Mungu anasema niombeni nami nitakupa mataifa kuwa nini? Urithi, na misho ya nchi kwa miliki. So imagine kama Mungu anakusudia kutupa mataifa kwa nyewe mnaomba Mungu, give me Kenya, give me Uganda, give me Tanzania. Sio mkoa. Hayo ndo maombi ya kuomba. Now we are going there.
We are going there. We are going there. Sasa usio unashangaa, tunaenda wapi? Kenya. Kenya. Nasema hivi tunaenda Amerika. Kuna watu wengine tena bado unanishangaa. Imagine bado unanishangaa. Tutaenda Dubai basi. Tutafungua kanisa hata kwenye maji. Sema amen. Paza amen kwa jina la Yesu. All things are possible. Moja ya kitu nimejifunza, anza kuamini mambo yasiyowezekana. That is our God. Believe in possibilities. Imani haihitajiki kwenye mambo yanayowezekana. Umeelewa? Imani inahitajika kwenye mambo yasiyowezekana. The greatest price in life is faith. Sio money, sio 10,000, sio 20,000, sio milioni 10. So kitu kimoja ambacho you must understand, destiny yako it worth billions of money. Na ndio maana hutakiwi kuchezea maisha yako. Kwa sababu gani? Maisha yako yana thamani ya billions, billions, trillions. Angalia, ndani yako Mungu anatarajia yatoke makampuni. Out of my belly shall flow rivers, shall flow companies, shall flow industries. Kutoka ndani yako vitoke viwanda, yatoke makampuni, yatoke mashirika. Sasa tatizo nikiongea haya na wenyewe wanaoitikia amen, wengine wanalala. Imagine mahali ambako Mungu anakupeleka. Sasa inatoka mito, mito. Unafikiri mito ni nini? Mito ni makampuni ambayo kuna watu wanaajiriwa, wakiajiriwa wanapata nafuu wao na familia zao. Ile ndio mito ya maji yaliyo hai. Ukisema mito ya maji yaliyo kwamba utatapika maji, basi kwani basi serikali inaweza ikaja ikawekeza kwetu tuwe duasa. Kama kutoka ndani yetu itatoka mito. Mipira ichomekwe huku ndani. Tunapozungumzia mito ya maji yaliyo hai, tunazungumzia kutoka ndani yetu vitatoka vitu vikubwa ambavyo vitabadilisha mataifa, ambavyo vitabadilisha familia. Unafika pale familia yako inafurahi. Unaenda mahali kwenye vituo vya watoto yatima, umeenda na kontena la michele, unaambia mwaka huu mzima chakula hiki hapa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Watu wanaoweza kwenda kufanya hivyo ni watu walio mito ya maji yaliyo hai. Na iangalia mito ya maji yaliyo hai yenyewe inatia huruma. Ameni zenyewe zinakuwa kama za wagonjwa. Unajua nimejifunza wakati natafakari hili somo, kuna vitu nilikuwa navitafakari tu. Kuna watu wanafikiriki kwamba wanajijua sana, ila nikagundua kwamba hawajijui. Kwa sababu nikiangalia maisha yenu mnavyo behave sometimes, I know kwamba huyu mtu anajijua, huyu mtu hajielewi. Ukiona mtu unamlazimisha kitu, fanya hiki, omba. Unamlazimisha tukutane ibadani, tukutane kwenye maombi, tukutane kwenye hiki, unamlazimisha, you force him. Ni tafsiri ya kwamba hajui yeye ni nani. Umefanya biashara, yaani unamkuta mtu yupo hawazi hata biashara yoyote, yaani yupo tu. Alafu akija na mimi, unajua mimi kwa sababu natimiza hatima yangu, nitakupa 5 tu. Shwari mwanangu, poa poa, mambo yanaenda fresh. Basi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama kutoka ndani yako itatoka mito, ianze kuitibua. Tibua mito ya biashara. Tibua. Yaani anza hata biashara kama ieleweki, itibue. Tibua. Yaani achana mambo ya kukaa huku unaota ndoto huko kijana, unaota ndoto. Ndoto zenyewe kwamba unaota unaoa hata mke mwenyewe hata simuoni. Unaota nini? Uwe na mawazo ambayo hata sometimes unahitaji kikao na baba, baba anahitaji kikao na wewe. Kikao cha masaa mangapi? 4. Kwa nini? Na biashara nataka nifanye, nataka unishauri. Angalia, Mungu alikusudia mambo haya makubwa tangu tumboni. Tangu nini? Tangu nini? Tangu mimbani ni wakati ule, ile ni safari kati ile sperm inakimbilia kwenye tumbo la mama, ndio inaitwa mimbani. Sema amen. Unaposema Mungu amekuinua tangu mimbani, maana yake ile sperm ilipokuwa inashinda ndio ulikuwa unainuliwa. Ilipokuwa inakabwa ikapiga kifuti ile sperm nyingine, ni mimbani. Sawa.
Maana yake ulianza kuinuliwa tangu, maana yake ulichukua tuzo ukiwa unaenda kwenye yai la mama. Sperm bouncer ndo wewe. Una mawazo ya kimaskini. Achana na mawazo ya kimaskini. Sperm bouncer wewe uliyeshinda. Unatia huruma lakini kule ulishinda sperm. Tabasamu katika jina la Yesu. That's what the Bible says. Ile sperm ilishinda. Ilishinda. Nisiongee sana. Unajua tu ulifanya nini? Kama ulishinda kwenye bahari, sasa wewe ukiwa sperm, sasa hivi wewe hakuna kitu kinaweza kukuua. Sema amen. Sema amen. Yeah. Paul maandiko yanasemaje? Akufanya shauri na wanadamu. Sometimes you don't need to negotiate with people about your destiny. Acha discussion. Acha kuongea. Ah, unajua babangu anielewi. Unajua mimi hapa babangu alikuwa anielewi wakati naanza utumishi. Alikuwa anielewi kabisa. Huo ndio ukweli. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anielewi. Mimi nilikomaa na nilikomaa kisabuni. Toka mwanzo nilikomaa. Toka mwanzo nifanye wokovu wenyewe nilikomaa. Nilipookoka kuna mahali nienda kusali. Baba alikuwa anasema njoo huku. Nikataa. Nikirudi uniambie. Wakati huo na fight kwa ajili ya destiny. Nimemaliza chuo, tafuta kazi. Amna. Mungu ameniita. Destiny. Kuna mtu ananielewa? Destiny. Kwani hujaenda kutafuta kazi? Mungu ameniita. Kwa hiyo sikwenda kwenye utumishi kwa sababu nimeshindwa maisha. Najua unaiona energy ninayoiweka kwenye utumishi. Hii energy ningeiweka kwenye kutafuta pesa. Nakwambia mimi ningekuwa tajiri. Tajiri mbaya. Wa hela mbaya, sema wa hela mbaya. Wa hela mbaya. Na sasa hivi naenda kuwa bilionea wa hela mbaya kwa sababu ya utumishi. Huu utumishi utanilipa. Yaani Mungu hajaniita aniajiri anifanye kuwa maskini. Hakuna ajira ambayo Mungu anakupa ya kuwa maskini. Hakuna. I will never be poor. Yeah, unapokaa na mimi uwe unakaa kwa akili. Yaani hapa inawezekana tu mwezi huu mambo yakabadilika. Wewe uliyeshika hela zangu leta katika jina la Yesu. Zaburi ya 58:3. Moja ya kitu nikwambie pia, waovu pia wamekuwa ordained. That's why unatakiwa uwe makini. Kuna watu ambao mimba zao zinazaa madhara. Imagine Mungu alikupaka mafuta uwe tajiri tangu tumboni. Na kuna mtu alikuwa na mafuta ya kichawi tangu tumboni. Yaani maisha anayoyaishi ya uchawi na ushirikina sio bahati mbaya. Alikuwa nayo tangu wapi? Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Zaburi ya 58:3. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tangu tumboni wamepotea wakisema nini? So kuna watu ambao wanaishi vitu ambavyo tangu tumboni wamekuwa ordained kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo tumeona pale kuna watu ambao Mungu amewainua tangu tumboni. Lakini tunaona namba 2, kuna watu ambao wameinuliwa kwenye uovu tangu tumboni. Na ndio maana kuna wakati ukiwa una mimba, weka mikono kwenye tumbo lako, anza kuongea kile ambacho unataka mtoto wako awe. Anza kuprophesy. Anza kuongea, nataka mtoto wangu awe hivi. So imagine kuna watoto ambao tangu tumboni wamepotea. Tangu tumboni wamefanya nini? Unakuta kitoto kinazaliwa kina kiburi. Kitoto kimezaliwa kinaongea maneno ya ajabu. Hadi unakiambia wewe unaongea nini? Nani amekufundisha? Mama yake naye anakuambia hata mimi nashangaa. Sijui anakojifunza. Tangu tumboni. So kuna kitu ambacho kiko mbele yako ambacho Mungu aliordain tangu tumboni. So Mungu ana tabia za kuordain destiny ya mtu tangu tumboni. Ana tabia ya kuordain destiny ya mtu tangu wapi?
So you don't become anything in life by accident. It is ordination. It is ordination. Kuna kitu ambacho Mungu alishaki ordain, alishakikubali kwa ajili yako. Leo naomba niishie hapo kwenye eneo la ordination of destinies. Wakfu, kuwekwa wakfu kwa hatima. Hatima zinawekwa wakfu tumboni, tumboni mwa mama yako. Sema amen. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Hayo hatima yako sio kitu kinachotokea tu. Tangu wapi? Na nimekuonyesha kwa maandiko mengi. Tangu tumboni. Tangu tumboni. Yesu alipakwa mafuta tangu tumboni. Yohana alipakwa mafuta tangu tumboni. Samsoni alitengenezwa tangu tumboni. Yeremia alitengenezwa tangu tumboni. Paulo anasema alitengenezwa kuwa mtume tangu tumboni. So sio bahati mbaya, tangu tumboni wewe Mungu alikufanya kuwa tajiri. Wewe tangu Mungu alikufanya kuwa tajiri tangu wapi? Mungu alikufanya kuwa tajiri tangu wapi? Mungu alikufanya kuwa tajiri tangu wapi? Sema tangu tumboni. Sema tangu tumboni. Mungu amenifanya kuwa tajiri. Mungu amenifanya kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu atubariki. Simama mahali ulipo.